Bilioni 2.4 zilitumika katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na makao makuu, na shilingi bilioni 2.4 pia zilitumika mikoa ya Zanzibar bila kuwafikia walengwa. Tulifanya ukaguzi, tulikuta hizo fedha zimetumika lakini hazijafikia walengwa, na baadhi ya wahusika walikuwa hawapo, wengine wamekimbia, wametoroka. Tunashauri jeshi la polisi kuwatafuta wahusika ili waje kujibu hizi tuhuma za ubadhirifu wa fedha hizi za kufa na kuzikana ambazo ni maalum kwa ajili ya askari wakipata shida wanapewa, lakini kiasi cha shilingi bilioni 4.8 hazikuwafikia walengwa. Mheshimiwa Rais, ukaguzi maalum kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha za TANAPA. Tulipata taarifa ofisini na pia kwenye mitandao kwamba kuna ubadhirifu katika matumizi ya fedha katika mamlaka ya TANAPA. Tukafanya ukaguzi. Tulipata changamoto kidogo ikiwa na pamoja na document, baadhi ya document kutoletwa kwa wakati, lakini tukatumia mbinu tukishirikiana na wenzetu, document zikaletwa. Katika ukaguzi maalum niliofanya katika Hifadhi ya Taifa ya Tanzania nilibaini mapungufu yafuatayo. Ukaguzi wangu ulibaini kuwa mamlaka ya Hifadhi ya Taifa Tanzania ilifanya malipo mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 1.95 yaliyofanyika kupitia katika hati za malipo 40 ambazo tuliletewa, lakini usahihi na uhalali wa malipo hayo hayakuweza kuthibitishwa kutokana na kukosekana kwa nyaraka sahihi za viambatisho licha ya kuorodheshwa majina yaliyolipwa. Mbali na hayo, jumla ya shilingi bilioni 1.34 zilionyeshwa kupokelewa na watumishi mbalimbali kupitia hati za malipo zilizosainiwa, huku jumla ya shilingi milioni 611 zikishindwa kuthibitishwa kuwa zimepokelewa na watumishi husika. Lakini pia nilibaini kiasi cha posho kilicholipwa zaidi na juu ya viwango vilivyoidhinishwa cha shilingi milioni 38.72 kinyume na miongozo. Aidha, shilingi milioni 114 zililipwa mara mbili kwa watumishi kwa shughuli moja ya uandaaji wa hesabu. Mheshimiwa Rais, napendekeza kwa management ya Hifadhi ya Taifa Tanzania ihakikishe fedha hizo zinarejeshwa. Napendekeza pia management hiyo kuhakikisha udhibiti wa malipo kwa kuzingatiwa viwango halisi na kama ilivyoainishwa katika miongozo husika. Mheshimiwa Rais, nisikuchoshe, naomba nimalizie. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema hayo, najua taarifa kwa kina ziko katika taarifa ambazo nitakukabidhi, hizo ilikuwa ni kwa ufupi. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena na niseme niko tayari sasa kukukabidhi ripoti jumuifu sita zinazojumuisha masuala mbalimbali yaliyojitokeza katika ukaguzi uliofanya kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2022 kwa taasisi nilizozikagua. Ripoti ambazo zitawasilisha kwako zikiwa katika kitita kimoja ni ripoti ya ukaguzi wa serikali kuu, ripoti ya ukaguzi wa TAMISEMI na mamlaka ya serikali za mitaa, ripoti ya ukaguzi wa mashirika ya umma, ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, ripoti ya ukaguzi wa mifumo, ripoti jumuifu ya ukaguzi wa ufanisi na ripoti 15 za ukaguzi wa ufanisi katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nakushukuru, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana ndugu Charles Kichere. Naomba wakati viongozi wengine tunaendelea kukaa ili tuweze kupata picha vizuri, naomba ndugu Kichere umkabidhi Mheshimiwa Rais ripoti hizo. Asante sana, nashukuru sana. Huyo ndio mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, ndugu Charles Kichere.